ACT Wazalendo bado, pamoja na kuwepo kwa mvua, lakini haiba Magharibi A itabakia kuwa ni haiba Magharibi A. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa naibu katibu mkuu, waheshimiwa viongozi wa kamati kuu, waheshimiwa wote wa chama taifa, wilaya, majimbo na matawi na wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha kufika hapa pamoja na hali ya mvua, lakini Mwenyezi Mungu akatukutanisha hapa tukiwa salama. Tusemeni alhamdulillah. Nimetakiwa kuja kuufungua mkutano huu pamoja na kukukaribisheni. Lakini kabla ya hayo niseme kwamba kuna mambo katika nchi yetu ambayo yanafanyika hayana labda ridhaa za watu au hayaridhishi ndani ya nafsi zetu kama Wazanzibari. Rais wa Zanzibar alifanya ziara nje ya nchi wiki hii iliyopita. Wenyeji aliwakuta kule walimuonyesha historia ya Zanzibar ilivyo, watawala waliotawala Zanzibar, lakini sarafu ya Zanzibar ilikuwa hipi kwa awamu wa viongozi waliotawala enzi hizo. Ni jambo zuri sana, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama historia ya nchi yetu. Lakini kwa nini inavurugwa historia ya nchi yetu? Yale maeneo muhimu ambayo ni icon za nchi yetu, icon za taifa zinavurugwa. Iko wapi skuli ya Tumekuja, skuli ya Vikokotoni? Leo mpaka uwanja wa taifa ambao ni wa taifa wa kumbukumbu wa historia, uwanja wa Amani unakwenda kuvunjwa. Hivi hawaoni kwamba hiyo Chama cha Mapinduzi historia yake ilitokea pale vilipoungana SP na TANU? Basi hamuweki mkasema maeneo yaliyopo Zanzibar ukajengwa uwanja mwingine wa taifa, yani wa kisasa, ule ukabakishwa ikawa ni historia yetu. Mbona uwanja ACT Wazalendo ulipotaka kujengwa uwanja wa Mkapa, mbona haukuvunjwa uwanja wa taifa? Kwa sababu ni uwanja wa kumbukumbu ya taifa la Tanzania. Ukajengwa mwingine pembeni yake kuonyesha taswira ya jiji la Dar es Salaam na Tanganyika yake. Lakini sisi unavurugwa kila uchao, pamevunjwa hapa, pamevunjwa hapa. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, una washauri wazuri sana. Makamu wa kwanza wa rais ni mshauri mzuri sana, kwa sababu mlikuwa naye huko huko CCM. Alikuwa ndiye mwanasheria mkuu wa serikali ya Zanzibar, na imani akiwa ni mshauri wako ukamkubali, mtashauriana mazuri kuhusu Zanzibar yetu. Wanaokushauri vuruga vuruga, vunja vunja, hatuendi sawa na hawakutakii mema. Hemu jaribu kutafuta washauri ambao watakuelekeza mambo mema ya nchi yetu, ambayo Zanzibar itaonekana kihistoria kwamba Zanzibar tunayoitaka ni hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibuni katika mkutano huu na wananchi wote. Pamoja na kwamba tumepata hali ya hewa ambayo kwa sasa inaonyesha ni nzuri, hakuna atakayepigwa na jua. Karibuni.